Unajua kile tunachokifanya, usiseme watu wataniona. Mungu. Tatizo binadamu hata siku moja hamwazii Mungu wala hamfikirii Mungu wala hajui kama kuna hukumu na hatia katika kile anachofanya. Ndio maana binadamu amekuwa ni mkosefu kila siku. Kwa maana ile kumbukumbu haipo ndani yake ya kwamba hiki ninachokifanya ni mbegu kitakuja kuniletea matunda ya maumivu. Kitu kimoja wapo ambacho mnatakiwa tembee nacho kwamba mnapaswa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Unapomtumikia Mungu katika roho na kweli, yani kuna vitu vinakuwa vyepesi katika kumtumikia Mungu. Usitumikie mtu ama watu, tumikia Mungu. Kuwa na hofu na Mungu, usiwe na hofu na watu ama mtu. Kuwa na hofu na Mungu. Watu wengi leo hii wamekuwa wanafeli kwenye ndoa zao, kwenye biashara zao, kwa sababu wana hofu na watu, wanaangalia watu. Hata ukiwa kwenye ndoa yako, usimwangalie mumeo wala mkeo, mwangalie Mungu alisema hiyo ndoa. Ndoa sio mume au mke, ndoa ni Mungu. Kwa ukiwa kwenye ndoa, mwangalie nani? Mungu. Fanya aliyokuagiza nani? Usifanye yale sawa sawa malipizi ya kile anachofanya mwenzio. Fanya kile ambacho Mungu amekwambia ufanye kwenye ndoa. Fanya kile ambacho Mungu amekwambia ufanye kwenye biashara. Usifanye kwa sababu ya watu au mtu. Hapo ndio utakapofeli. Ukifanya kwa sababu ya mtu, watu wana makwazo, watu wana mauzi, watu ni vigeugeu, wanabadilika. Leo anaweza kukwambia nakupenda, kesho kakununia. Usiishi maisha kwa kufuata watu. Ishi maisha sawa sawa na kile ambacho Mungu amekuagiza ufanye. Watu wengi hawashindi vita vyao kwa sababu gani? Wanaangalia watu. Ukiangalia watu bado kibarua unacho. Watu mara nyingi huwa wanainuliwa na Mungu waje kwenye maisha yako. Kile unachokifanya ndicho kitainua watu. Kile unachokifanya ndio kitaleta watu kwenye maisha yako, na kile unachokifanya ndio kitakimbiza watu kwenye maisha yako. Kipe thamani kile kitu unachokifanya. Kitu unachokifanya chenyewe, kile kitu kina uweza wa kwenda mbali kikakuelezea wewe ni nani. Alafu watu wakishasikia habari zako ndo wanaweza wakaja kwako ama wakawa wanakimbia ukitokea wakajificha. Tutumie nguvu kubwa sana katika kutenda mema ili mema yatuzalie yaliyo mema. Ukitenda mabaya yatakuzalia mabaya tu, hata kama sio leo. Tatizo watu hawajajua majira na nyakati. Kuna majira na nyakati ya kutenda hauhukumiwi, sio majira na nyakati za kuhukumiwa. Zile ni majira na nyakati za kutenda. Mhubiri 3:1.
Mhubiri 3:1 inasema, kwa kila jambo kuna majira yake.
Yes. Kwa kila jambo, kwa kila jambo kuna majira yake
Kuna majira yake. Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Kusudi.
Kwa hiyo kuna muda mtu anatenda. Wakati wa kutenda sio wakati wa kuhukumiwa. Kuna wakati wa kutenda dhambi yako, alafu kuna wakati wa kuhukumiwa ile dhambi yako. Kuna wakati wa kutenda dhambi yako na kuna wakati wa kuhukumiwa ile dhambi yako uliyoitenda. Hizi ni nyakati tofauti. Kuna wakati unatenda dhambi yako, alafu kuna wakati wa kuhukumiwa. Kwa hiyo wakati wa kutenda huwezi kuhukumiwa. Kuna wakati wa kutenda na kuna wakati wa kuhukumiwa. Kuna wakati wa kutenda na kuna wakati wa kuhukumiwa kile ulichotenda. Hizi ni nyakati mbili tofauti. Kuna wakati wa kutenda na kuna wakati wa kuhukumiwa kile ulichotenda. Wakati unatenda siku zote, siku zote wakati unatenda dhambi hauwezi kuhukumiwa kuhusiana na hiyo dhambi yako. Wakati wa kutenda dhambi hauwezi kuhukumiwa juu ya hiyo dhambi yako. Ila kuna wakati wa kuhukumiwa hiyo dhambi yako. Wakati ule hauwezi ukatenda dhambi, ule ni wakati wa kuhukumiwa. Kwa hiyo unapofanya kitu chochote ambacho ni dhambi, uovu, mabaya, hata kama watu hawajakuona, usijione kwamba umeshinda, kwa maana wanaohukumu sio watu. Kitakachokuhukumu ni ile dhambi yako. Hautahukumiwa kwa sababu watu hawajakuona au wamekuona. Hautahukumiwa kwa sababu watu hawajakuona au wamekuona. No, utahukumiwa kwa sababu umetenda dhambi. Dhambi ndio itakayokuhukumu, sio watu. Ni dhambi ndio inayohukumu. Kwa hiyo leo hata ukinyata nyata, watu wakuone wasikuone, hauwezi kuhukumiwa muda ule. Ukishamaliza dhambi hauwezi pia ukahukumiwa. Dhambi inakuhukumu kwa muda wa hukumu ukifika. Usiseme haujaonekana ama watu hawajakuona ama hamna mtu aliyekuona. Aliyekuona hawezi akakuhukumu, na huo muda sio wa kuhukumiwa hata ukionekana. Muda wa kuhukumiwa ni muda wa hukumu. Kila dhambi ina muda wa kutendwa hiyo dhambi, na hiyo dhambi utakayotenda ina muda wake mwingine wa kukuhukumu. Leo hii kuna watu walitenda dhambi washasahau, lakini leo hii unashangaa mtu anakwambia nina kansa, na HIV, na TB, na tezi dume, na uvimbe kwenye kizazi. Mimi kila nikienda hivi sio napata kitu fulani. Mimi kila nikifanya kitu sifanikiwi. Zile ni hukumu, ni matokeo ya dhambi ambayo ulifanya huko zamani, sio sasa. Muda wa kufanya mtu alalamiki anajipongeza, ila muda wa hesabu, Muda wa hukumu, mtu analalamika, figo zangu zimefeli, kansa inanitesa sana, PID sugu haiishi, UTI sugu haiishi, kila nikipata mimba zinaharibika. Ule ni muda wa hukumu. Kwa hiyo kila unachokifanya kina muda wake wa hukumu. Leo hii kuna watu dhambi zimewazuilia wasiolewe, wasizae, wasifanikiwe. Dhambi zimewazuilia wasiolewe, wasizae, wasifanikiwe. Dhambi zimewaletea ajali, dhambi zimewaangamiza. Dhambi nyingine umezifanya zamani, ila muda wa hukumu wa ile dhambi inakukuta ushaolewa ama uko ndani ya ndoa ushaoa. Kwa hiyo kama dhambi ile ulifanya zamani na sasa hivi ndio muda wa hukumu, lakini muda wa hukumu ile dhambi inakukuta wewe ushaolewa. Nini kinatokea? Kinachotokea, huyu mwanaume Mungu ndio atakayemtumia kukuhukumu wewe. Samuel wa pili 7:14. Kabla hujaolewa ukatoa mimba, kabla hujaolewa ukazini wewe, ukasaliti, ukafanya mambo mengi mabaya sana, ukavunja ndoa za watu, ukatembea na wanaume za nani, ukafanya vurugu zote, ukawa mlevi, ukarukaruka, ukarukaruka, ukafanya vurugu zote. Muda wa hukumu wa zile dhambi zinakukuta umeolewa. Lazima ndoa uione chungu. Ndoa sio kama chungu, hakuna ndoa chungu, ila zile dhambi ulizozifanya zamani zinaleta hukumu ama zimeinua hukumu wakati uko ndani ya ndoa. Twende Samuel.
Samueli wa pili 7:14. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu.
Kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya binadamu. Kama uko kwenye ndoa, binadamu atakayetumika ni mume. Utashangaa mume anakubadilikia, anakupiga kila siku. Mume anakubadilikia, leo karudi saa 8, kesho karudi alfajiri, kesho kutwa amerudi na kimada ndani, alijua labda anaingia guest lodge, kalewa, kachukua kimada, anajua anaenda naye guest, kumbe anarudi naye nyumbani kwa mkewe. Vituko haviishi, unapigwa kwa mapigo ya binadamu. Yaani unapigwa kwa mapigo ya binadamu. Mapigo ya binadamu ni yapi? Ni yale matukio, visa na mikasa ya binadamu ndio unapigwa nayo. Watu wengi mapigo, vitu mnavyofanyia na wenzenu, yale ni mapigo, yale ni mapigo unapigwa nayo. Vile vitu unavyofanyiwa vinavyokuumiza moyo, yale ni mapigo unapigwa nayo. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu wanapitia mapigo ambayo ni kama hukumu. Unaweza ukawa umefanya dhambi ama uovu, muda ukapita, ukaenda kuanzisha biashara, ukashangaa hukumu ya ile dhambi yako uliofanya mwaka jana ama uliofanya Januari, hukumu yake inaibuka nyakati ambazo wewe umeanzisha biashara. Kwa hiyo ile dhambi ama hukumu ya ile dhambi uliofanya inakuja kuua biashara, ama unaibiwa na wafanyakazi, wanaiba kila kitu, ama unadhulumiwa na wafanyabiashara wenzio, wanakudhulumu hela zote, ama duka linaungua, kila kitu kinaungua. Yaani hukumu imekukuta unafanya kitu fulani. Watu wengi hukumu zinainuka wakati wanafanya movement fulani, sio wakati ule wanapofanya dhambi. Kama kabla hujaolewa ulichukua mume wa mtu, hukumu yake itakuja kuinuka utakapokuwa umeolewa. Lazima wakwako nao wamchukue. Utasema mwanaume muuni. No, sio muuni. Zile ni hukumu za dhambi yako ya nyuma, dhambi yako ya zamani, zile ni hukumu. Leo hii watu wengi dhambi zao zimegeuka kuwa vifungo, kifungo. Kuna sababu mimi nimefungwa nisizae, nimefungwa nisiolewe, nimefungwa nisifanikiwe. Haujafungwa, ila dhambi yako ndiyo imekufunga. Soma Mathayo 18:18.
Mathayo 18:18 inasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Yes. Yaani sisi tumepewa mamlaka, yoyote atakayoyafunga duniani na mbinguni amefungwa. Yaani kufunga na kufungua ni aina ya matendo yako, imani yako na maamuzi yako yanaweza yakafunga riziki zako na baraka zako, ama yakafungua. Aina ya matendo unayoyatenda, aina ya imani uliyokuwa nayo na aina ya maamuzi unayochukua. Nafanya maamuzi gani sasa hivi? Okay, sawa, ngoja nifanye maamuzi haya na haya na haya na haya ili nipate hela. Yale maamuzi ndio yatakayoamua unajifunga ama unajifungua, unayafunga maisha yako ama unayafungua, unazifunga nyota zako ama unazifungua. Unapoamua kwenda kuzini, maana yake unafunga nyota zako. Kile kitu unachokifanya, kile kitu ndo kimebeba hukumu na hatima ya kwamba unajifunga ama unajifungua. Ni matendo yako. Matendo yako ni funguo inayoweza kufunga kesho yako, hatima yako, maisha yako, Biashara yako, nyota zako, uzao wako, baraka zako ni matendo ya mtu na maamuzi ya mtu. Je, umeamua kufanya nini? Leo watu wengi maamuzi yao walioyaamua kuyafanya yanawaletea hukumu na maumivu, ni maamuzi na matendo. Hakuna wakati ambao mtu anatakiwa awe makini kama wakati wa kufanya maamuzi juu ya maisha yake, juu ya ndoa yake, juu ya mahusiano yake. Ni wakati ambao anatakiwa awe makini sana, kwa maana hayo maamuzi yanaweza kukupeleka eneo, maamuzi yanaweza kukuingiza katika shimo ambalo kutoka kwake hey, ikakugharimu hata miaka 10 utoki. Hakuna sehemu ambayo unatakiwa uwe makini kama maamuzi.